Ya nini?
Sasa unalia nini na msiba ushaisha? Pale nilikuwa naambia wenzako jamani, tusilie kwa sababu huu msiba sisi tunapoendelea kulia tunampa matatizo marehemu. Tunatakiwa tufurahi, mtu amemaliza muda wake. Wewe unafikiri kila mtu akilia nani atambembeleza mwenzake? Unafikiri mimi sina uchungu? Mimi sio babangu. Kwa nini mwenye baba pekee yenu mpaka nyinyi mnalia tu?
Kaka, mimi silii msiba. Kaka, mimi nimeibiwa hela ndani, mimi kweli. Nimeibiwa pesa, nimeibiwa simu.
Wansegeju. Umeibiwa?
Ndio.
Hebu be serious bana. Umeibiwa ndani humu.
Kaka, ndani nimeibiwa ndani, yani hela zangu na simu na biashara zangu mimi nimekuwa itakiwa mimi niende nikatume hela. Naangalia ndani simu hamna. Naangalia pesa hakuna. Mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje? Mimi nataka hela zangu na hakuna mtu yote ambaye anaingia humu ndani zaidi ya sisi ndugu, ni sisi sisi. Mimi nataka hela yangu kaka, mimi sikubali, nataka hela yangu.
Hii mbona aibu sana hii jamani, lakini tunatiana aibu msibani. Msiba wa ndugu wenyewe, msiba wa baba amefariki, tupo wenyewe ndugu. Inakuwaje wanakuibia simu? Kwa tunatiana aibu hivi. Haya mambo akija akitokeza huko mtaani mtaani huko nje, wanasema kwamba wanaibiana mpaka wenyewe kwa wenyewe. Familia yetu inawekwa katika fungu gani? Na kwa nini wewe usiwe makini na vitu vyako? Mkoba huo kwa nini usitembee nao hapa jamani?
Kwani nyumba ya nani? Nyumba si yetu. Kwani shida kuweka vitu ndani kwa ajili ya kutuogopa sisi wenyewe? Eh?
Yaani vitu vingine yani mnakuwa sasa tunapeana lawama za kijinga, lawama za bure kabisa. Marehemu kwenyewe kwa sasa aone amefariki, watoto wake huko wanaibiana vitu. Kweli tunaona si familia haiwezi. Si anaweza akakurupuka kaja huyo. Hiyo simu ni ya bei gani?
600,000 kaka.
Ah, nyingi hiyo. Ah, na hela ni bei gani?
200,000. Mimi kama mimi sikubali langu inaniuma, mimi sikubali.
Sasa 200,000 mwanangu, juma 800,000 hivi.
Nataka.
Yaani hili nataka nilikomeshe. Lisije likatokea katika misiba yote, watajua mimi ni nani. Umenielewa? Pale ondoki mtu, twende.
Sasa mke wangu, mimi nimekuita mara moja. Vikao vyote tumemaliza, tarehe ya 40 imeshajulikana, kila mtu alichojiahidi kuleta kashasema. Mimi naona kilichobakia fungasha nguo zetu tuondoke.
Yaani mume wangu ndo kwanza tatu, hata saba bado. Hivi mimi naondoka familia inanifikiriaje? Na mimi ndo mfiwa. Watanielewa?
Hapana, hapana, wewe ni mke wangu, eh? Mamlaka napanga mimi, sio ndugu zako. Wewe hata pepo yako iko chini ya unyayo wangu katika imani, eh? Mimi ndo nakupangia kwamba bwana mke wangu tuondoke, mke wangu baki. Sasa ukianza kuniambia oh, sijui familia itanichukuliaje, mimi ndo nimesema, eh? Fungasha nguo zetu tumeshazika, kilichobakia ni kuondoka, tutashindwa kuja kusalimiana hapa.
Mimi siwezi kuondoka. Umenyelewa? Familia haiwezi kunielewa kabisa. Yaani mimi niondoke tatu, niwaache pale watu wamekaa. Ah, we mimi siwezi kuondoka. Sikuelewi. Alafu wewe ndo ubavu wangu. Umeelewa? Inatakiwa pale tubaki mpaka siku ya saba tuondoke. Wewe unang'ang'ania kuondoka. Tuondoke vipi?
Sasa tunabaki siku 7 zote nafanya nini mimi? Eh? Nafanya nini? Bwana, funga nguo zangu tuondoke bwana, usinichanganye.
Ah, wewe unatupanda kichwani, si ndio? Tutagombana sasa hivi, nitakuzingua, sitaki. Watasikia kule kama tutatibuana.
To watasikia kweli hivi vitu nimekuita chemba tunanong'ona. Kwa nini unakuwa mpumbavu mke wangu nielewi? Eh?
Mpumbavu vipi wewe ndio unielewi? Mimi sipendi kugombana unajua.
Hebu ongea taratibu basi. Mimi mwenyewe pia kupiga kelele naweza, eh? Sina kuongelesha taratibu. Sina kuongelesha taratibu na kuomba kimapenzi. Mimi kukaa peke yangu siwezi. Usiku kuna dudumizi linakuja linanitisha linafanya naogopa mimi. Nikijifunika shuka nikilala kifudifudi na wewe seka, wewe unajua.
Nyamaza basi.
Kuna muda naota kabisa ile ndoto kwamba nimefunikwa shuka, kila nikitaka kutoa shuka siwezi. Wewe unajua mke wangu naitoa shuka. Haya siku 7 nikakae peke yangu. Vipi wewe?
Wewe unaleta wazimu eh? Kumbe wewe unijui eh? Naomba kwanza hela zangu za pole.
Hela za pole. Hela za pole nimeweka kwenye koti. Mimi ndo nakaa na hela za pole. Mimi ndo nakaa na hela, mimi ndo mwanaume. Mimi ndo sauti. Sasa leo tena hela za pole nikupe wewe vipi bwana, mbona kwa mjinga? Au si mambo tutaenda kuzungumza nyumbani? Unakuelewesha unielewe maana yake nini?
Nitakumind unajua.
Ng'ombe.
Mimi.
Ndio. Wewe ng'ombe. Mimi mmeo nakwambia unanipandishia sauti kwa sababu tupo kwenu. Unataka tupigane tena ukweni? Eh? Leo hii nionekane mimi khayun, nionekane malun, ukweni nipigane na mke wangu.
Eh?
Ndio.
Sasa nisikilize. Kama unataka kuondoka nenda, ila naomba uniachie hela yangu ya kula.
Hela ya kula tena si unakula msibani?
Ha? Kwa hiyo mimi nikae msibani na wewe hupo? Kweli mume wangu?
Ha, mke wangu jamani, sasa unanifanya mradi.
Mke wangu unanichuna, unanifanya mimi ng'ombe, eh? Unanifanya mimi buzi. Sikia nikwambie bwana, mimi hapa kila ninavyocheki upepo hapa, mimi upepo ushakataa. Unajua mimi mtu mzima, naona mbali. Nilivyouangalia tu ule upepo nikasema nikiendelea kukaa hapa nitapigwa au nitapiga. We familia gani? Chumvi. Nimeitwa juzi na kakako ananichangisha chumvi. Chumvi inauzwa shilingi 100, eti mimi nitoe shilingi 50, shilingi 50. Hiyo familia, msiba gani hauna kamati? Watu wanashindwa kujifunza kwenye misiba ya wenzao. Msiba hauna kamati, maana yake nini? Tunachangishana vitu vya kipumbavu, vitunguu. Nachangishwa kitunguu mimi.
Kwa hiyo umemind.
Ndio. Kuna vitu natakiwa niitwe bwana Mkojani. Mimi ni ukwenu. Bwana Mkojani, tena kwa utaratibu nafatwa au naandikiwa barua, eh? Naambiwa bwana Mkojani, hapa bwana vitunguu vimeisha, mafuta yameisha. Sio mtu anakuja tu kibabe babe.
Ndio wewe unanizingua, najua tutazingua sasa hivi, naomba hela yangu ya kula.
Oya, oya, hebu niache.
Naomba hela yangu ya kula.
Mama Kiriku niache.
Naomba we no, we mimi sikuelewi, unajua naomba hela.
Mama Kiriku.
We.
Mkojani! Wewe Mkojani?
Naja.
Ah, wewe umenipaki hapa muda wote bwana, vipi bwana?
Bwana, sasa ndugu yangu, dhumuni ni kukwambia hivi. Shughuli zishakwisha. Tarehe umeshaipanga tarehe 23. Tunazagazaga kama kumbi kumbi. Chukua begi tuondoke bwana, safari ya wengi na raha. Chukua begi tuondoke bwana.
Tuondokeni.
Tuondokeni tu.
Ehe. Wapi?
Ah, kumekucha. Kumekucha kwa sababu muda umeshafika. Tumeona tuchukue virago vyetu tuondoke. Tunaondoka.
Kumekucha vipi? Mnaondokaje bila taarifa kwa nao mimi msemaji?
Msemaji mkuu, tumekaa kwenye kikao pale tumezungumza kila kitu kinachohitajika. Useme nini kwenye safari yetu?
Sasa nasemaje mimi msemaji mkuu kwamba hakuna kuondoka ndugu yoyote hapa.
Ah, jamani.
Sasa na mimi nasemaje, hii ni amri. Hakuna mtu kuondoka, kuna tatizo limetokea. Ukiondoka unahusika. Dagobert, ita ndugu wote pale ambao walikuwa wanahusika kuingia katika hiki chumba hiki, this room. Sasa hivi wote tukae tuzungumze tupate muafaka.
Eh bwana, sikia nikwambie bwana. Mimi na nyewe tumeshazungumza kila kitu, tumekia kazi. Mimi shemeji, mambo mengine ya kifamilia, mambo yenu kaeni wenyewe zungumzeni.
Wewe usinipande kichwani, nishatoa amri bwana. Sawa?
He.
Sasa nitawaita wengine wale marasta hawaonekani.
Afu hao marasa yani hawapo kabisa. Yani kama sio ndugu. Muda wote mara wakute baa, nilizungumza pale. Kuna watu unawakuta baa hawapo kwenye vikao vyetu. Ita hao ndugu fast fast. Pamoja ni watafute hao marasa. Fast fast.
Ha.
Ita watu.
Jamani, familia gani?
Shusha kabisa.
Familia gani hii?
Jamani.
Hey, kila kitu naikwa mimi, yani muda wa kuondoka pia nazuiliwa. Maana yake nini bwana? Ah, mimi sitaki sasa, nimechoka. Uko gani wa kipumbavu?
Sasa ile begi mbona analiacha hapa?
Ah!
Kamkubwa. Mimi kulingana na mazingira yangu na hata sielewa.
Unasizi au sio?
Mambo mshanichukua. Sema nini? Mimi ngoja tu nifanye mchakato moja. Nichukue vitu vyangu hapa nitembee tena. Maana tushamalizana.
Unasikilizia milio.
Nasikilizia milio mwanangu, kitu sio poa.
Jamani. Watu tupo kwenye vikao, mmekaa huku. Kuna kikao cha dharura kule. Please jamani, tuombe tukusanyike.
Tushazika jamani, tena nini tena?
Kwani mimi sijazika? Hakuna mtu asiyezika pale, wote tumezika. Na kama familia kuna tatizo limetokea, ndio tujumuike pale. Kikao tangu kimeanza, kumbe nyinyi mpo huku mmejificha jificha tu huku nyuma. Kuna nini huku?
Michango hatuna jamani. Ah.
Jamani, sio michango. Kuna jambo la dharura limetokea, tunahitajika pale. Kifamilia inabidi wote tukusanyike, ni umuhimu.
Wewe kwani vipi babu, mbona tupiga makelele?
Hamna, sio kama naongea sana. Kuna dharura mkubwa bwana. Eh? Bwana mkubwa. Kuna dharura tu kidogo bro. Twendeni, twendeni, twendeni. Watu wamekaa huku, wana familia watawafikiria vibaya. Eh? Wewe vikao muda wote vinaanza, wewe unakaa kaa huku nyuma, mpumbavu nitakutia makofi. Vitu vinaendelea lakini mtu nani?
Wewe tangulia, mimi nakuja.
Natangulia. Twende bwana.
Tangulia babu, kwani vipi? Kwa lazima tufatane fatane babu.
Dada. We dada. Sasa mbona ngoja kujikalia peke yako huku afu unakuwa na huzuni, yani kama una machungu sana. Eh? Ni kweli tulikuwa na msiba. Sasa msiba umeisha, wewe bado tu unakuwa na huzuni. Unaonyesha mambo ya kulialia tu muda wote, wa kulialia tu. Eh? Sasa mambo gani tena unanifanya mpaka na mimi sasa nakumbuka kijijini.
Yaani sio msiba tu unaonitia majonzi. Unajua nimeibiwa eh?
Umeibiwa?
Pesa zangu zote nimeibiwa. Simu yangu imeibiwa. Sina hata nauli, sina hata mia, na zile pesa itakiwa nimtumie mtu kwenye biashara zangu. Mimi nafanyaje unadhani?
Umeibiwa? Ah. Jamani. Na lile simu lako la kupyatila hivi?
Eh.
Ile la kupyatila hivi? Aya.
Na alafu ukiangalia sasa humu ndani kwenye kile chumba tunaingia sisi tu wanafamilia. Ni nani kachukua kama sio sisi wenyewe kwa wenyewe? Ina maana tunakomoana.